Kuna mlolongo mrefu sana ambao hauna mantiki wa namna ambavyo CAG anafanya kazi. Yani ni ajabu kwamba anafanya audit alafu inakwenda pia kujadiliwa na kutomaswa tomaswa na watu ambao sio hata wataalamu wa fedha. Na katika mlolongo wote huo kinachofanyika, na nafikiri kwamba hiyo ilitengenezwa makusudi deliberately kwa ajili ya kuwanasua wanasiasa kwenye mitego ya uwajibikaji. Watu kuitwa bungeni sio ajabu kwa sababu ilitakiwa kuwa hivyo. Ilitakiwa kuwa hivyo kabisa kwa sababu bunge ndo linawasilisha ama linawakilisha sauti zetu na matakwa yetu. Kwa hiyo ilitakiwa kuwa hivyo na sio ajabu, lakini mlolongo ambamo ripoti ya CAG inapita unafanya ifanyike harmonization ya kutosha na kupunguza makali ambayo kama wengi tungeyaona kama yalivyo, labda tungehamia Burundi, tungeondoka nchini. Kwa hiyo naweza nikalisemea hivyo tu. Lakini sasa naomba nichangie hii mada iliyoko mezani kama utaniruhusu shangazi.
Of course, karibu sana.
Asante. Namshukuru kaka yangu wakili msomi Dennis aliyetoka kuzungumza, angalau ameweza kuipambanua, kuichanganua pia hii mada na wengine walifanya, kwa sababu ni mada pana sana. Mfumo wa utoaji haki ipi katika nini, kwa umahususi zaidi haki ya nani dhidi ya nani, lakini mimi ningependa kuangalia uwajibikaji katika serikali yetu na uwajibikaji pia katika eneo la jinai ambalo ni eneo ambalo serikali inalikwepa sana. Ni kweli kwamba mfumo wetu wa utoaji haki umetekwa na umetekwa zaidi na wenye mamlaka kwa maana ya serikali. Ukiangalia duru za kihistoria alizosema kaka yangu Dennis, kwa muda mrefu tangu tupate Bill of Rights kwenye katiba yetu, tulikuja kuwa na utaratibu ambao uliimarisha mahakama. Tukahama kwenye utaratibu ambao ulikuwa unaliimarisha bunge, na hili halikuwa jambo baya kwa sababu parliamentary supremacy ambayo ilikuwepo kipindi kile, amini ukuu wa bunge ambao ulikuwepo haukuwa na maana yoyote kwa sababu lilikuwa ni bunge la chama kimoja na ilikuwa ni serikali ya chama kimoja. Kwa hiyo angalau constitutional supremacy ama ukuu wa katiba uliotarajiwa kuja baada ya kuwa na muswada wa haki za binadamu kwenye katiba ulikusudiwa kuja kusaidia kuibana serikali na kuleta uwajibikaji. Na kwa mantiki hiyo tulitarajia muendelezo wa mageuzi makubwa katika mfumo wetu wa kisiasa na kiuongozi kuanzia pale. Kuna kesi nyingi sana za mfano za kiuwajibikaji ambazo ziliamuliwa hata dhidi ya dhidi, I mean, ziliamuliwa kwa ziliwapa ushindi wananchi wa kawaida dhidi ya serikali. Kesi maarufu sana ikiwemo kesi ambayo serikali ilijaribu kutumia deportation ordinance kuwahamisha watu kutoka Musoma, walikuwa wanahamishiwa kusini, nimesahau mkoa gani, mtanikumbusha mawakili mlioko hapa. Walikuwa wanahamishwa Marwa na wenzake.
Lindi,
Yes, walikuwa wanahamishiwa Lindi.
ilikuwa Lindi.
Yes. Walikuwa wanahamishiwa Lindi kwa amri ambayo imetokana na sheria mbovu, deportation ordinance. Sasa kilichofanyika wakati wanasubiri kuhamishiwa Lindi kutoka Musoma, kwa sababu ya kijinga kabisa ya maslahi ya umma kwamba watu wakiendelea kuwa huku sio salama kwa sababu ya usalama na kadhalika na kadhalika, kama ambavyo wamekuwa wakizuia mikutano ya hadhara kwa sababu za kiusalama. Kwa hiyo mahakama iliwakingia kifua wale watu baada ya maombi ya kijana wa Marwa, mmoja kati ya wazee waliokuwa wanatakiwa kuhamishwa. Wakati wako mahabusu ya polisi wanasubiri gari iwahamishe kuwapeleka Lindi, kijana akakimbia mahakamani, wakafungua kesi Bana, hii sheria ni mbaya, inakiuka uhuru wa watu na kadhalika na kadhalika. Mahakama ikatoa maamuzi yale kwa faida ya wale watu ambao walikuwa ni watu wa kawaida kabisa dhidi ya serikali. Kwa hiyo tulitarajia muendelezo ule ule na tuliona maamuzi mengi baada ya pale ambayo mahakama ilijitokeza kuilinda katiba kwa maana ya kulinda ukuu wa katiba. Lakini tumekuja kuwa na mwendelezo mbaya siku za mbeleni pale ambapo mahakama imekosa huo utayari, yaani kwa kadri ambavyo tunazidi kukua kama taifa na kuwa na ongezeko la maarifa na wasomi wengi, tulitarajia hatua zilizokuwa zinafanywa na mahakama ya Mheshimiwa marehemu Jaji Nyalali, Mheshimiwa marehemu Jaji Lugakingira, Jaji Mwalusanya na wengine, Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Samatta, tulitarajia angalau wazaliwe watu wengine wengi mahakamani ambao watarithi na kuchukua ujasiri ambao wale majaji walikuwa nao. Lakini bahati mbaya tumekuja kuona kwamba serikali imekuwa ikibemenda mihimili mingine kwa maana ya mahakama na bunge, na hili ni jambo baya sana, na ndilo ambalo linapelekea nijibu hili swali kwamba mfumo wetu wa utoaji haki umetekwa na wenye mamlaka. Ukija kutazama hata kesi ambazo zinapelekwa mahakamani, kesi nyingi ambazo zinapelekwa mahakamani dhidi ya viongozi wa umma hazipelekwi mahakamani kwa sababu TAKUKURU wameamua ama polisi wameamua ama uhamiaji. Zinapelekwa kwa sababu rais ametaka ama watu ambao wanamzunguka rais wametaka iwe hivyo. Na huu utaratibu upo muda mrefu sana. Watumishi wote wa umma ambao wamekutwa na skendo ni kwa sababu walipishana kauli na wenzao, na wengine wanakuwa collateral damages. Ukija kufuatilia hata kesi za uhujumu uchumi, watu wengi waliopelekwa gerezani na Magufuli wamefutiwa kesi na Samia. Ni wachache sana wamekuwa convicted, wachache sana. Na wanaokuwa convicted, I mean wanaofungwa, samahani kwa kuchanganya lugha, wanaofungwa wanapewa upendeleo wa kujadiliana kifungo. Kuna mkurugenzi mmoja wa kampuni gani ya serikali inafanya vibaya sana, sijui ni ATCL, sijui ni kampuni gani, alikuwa amefanya ubadhirifu wa fedha za umma billions, lakini alifungwa akalipa faini shilingi sijui milioni ngapi, hazifiki hata 100. Kwa hiyo hiyo ndio aina ya haki ambayo hiyo ndio aina ya haki ambayo, oh yes, ATC.
Huyo alikuwa ATC nadhani.
Hiyo ndio aina ya, yeah, ndio aina ya, yes.
Yes, ATC. Yeah. Mataka sio?
Na hawa watu sio kwamba kunakuwa kuna nia ya dhati kabisa ya kuwashughulikia, sio kweli. Wanakuwa ni watu ambao wameshindwa kuelewana na wenzake. Hata kina Kipilimba hawa wamefukuzwa kazi, amehamishiwa huku, ni kwa sababu tu wametofautiana na wenzao, sio kwa sababu kulikuwa na nia ya kuwawajibisha. Hata huyo ametolewa idara ya ujasusi, tulisikia hapa juzi kwamba amegoma, sijui amejiuzuru, ametolewa kuwa mkuu wa ujasusi, ameenda kuwa sijui Mnikulu, katibu ikulu na kadhalika na kadhalika, amegoma. Sio kwamba kuna nia ya dhati ya kuwawajibisha kutokana na mambo aliyofanya, ni kwa sababu tu hawajazungumza lugha nzuri na wenzao. Hata Sirro, hizi pesa za polisi za maafa zimepotea. Sirro anatakiwa aitwe ashitakiwe, lakini sidhani kama atashitakiwa. Kwa hiyo nataka kujenga hoja kwamba tumekuwa na utegemezi wa nini Mheshimiwa Rais anahitaji na watu wanaomzunguka ili kubaini, I mean, ili kutabiri kwamba huyu atachukuliwa hatua ama hatachukuliwa hatua. Na hili ni jambo baya sana. Ni jambo baya sana. Hakuna haki ya namna hiyo. Hakuna haki ya namna hiyo. Hiyo ni selective justice. Hiyo ni selective justice. Na kinachofanyika mara zote tunakiita selective application of the rule of law. Yaani unatumia sheria Kwa makusudi dhidi ya section fulani ya watu ama ambao haujawapenda au ambao ni wenzako lakini unahitaji kuachana nao. Na tuliiona, alikuwa anatoa mifano hapa kaka yangu wakili msomi Dennis, tuliiona sheria ambazo zilitumika pia kwa wakosoaji wa serikali. Zile sheria zilitumika selectively dhidi ya watu fulani tu. Huyu anaikosoa serikali, ngoja huyu aende Ukonga, akitoka huko baada ya mwezi au aliokuwa anawaambukiza ujasiri na watakuwa wameshaogopa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo, na tumekuwa na haki ambayo inategemea watawala wanataka nini. Magufuli aliunda vikosi kazi, sijui kikosi kazi cha kodi, kikosi kazi cha kuzuia ujangili, kikosi kazi cha kuzuia utakatishaji fedha, na hawa wote walikuwa wakimkamata mtu, wakimapprehend, wanamtendea kama mhalifu from the very beginning. Na ni bahati mbaya kwamba upolisi ulivamiwa, kwa sababu polisi wanatakiwa kukamata, kuchunguza baada ya kupewa taarifa. Lakini namna ambavyo vikosi kazi vimekuwa vikifanya kazi, nadhani kwamba Samia pia ana hizi task force, kwa sababu anapenda sana kuunda kamati. Kwa hiyo nina uhakika kwamba ana task force za kuanza kuwinda watu wanaompinga, na kama hana basi atazianzisha, kwa sababu hata siasa zao za CCM zinafanya kuanze kuwa na haya makundi ya uhasama. Wataanza kuwinda watu ambao wanamkosoa ndani ya chama, lakini pia watu ambao wanamkosoa nje ya chama, kwa sababu uchaguzi unakaribia. Lakini ni bahati mbaya kwamba muundo wa hivi vikosi kazi unakuta kuna polisi, kuna mtu wa usalama wa taifa, kuna mtu wa PCCB, kuna mtu wa uhamiaji, kuna mtu wa TAKUKURU, I mean wa TRA, kuna wakili wa serikali. Sasa unajiuliza kwamba polisi wanaenda kukamata mtu, hawa watu wengine wote wa kazi gani? Na wakisha kukamata, wanakukamata wakiwa wameform opinion kwamba huyu ni criminal ama huyu ni mhalifu, na kwa sababu sisi tumeundwa kama kikosi cha rais cha kutokomeza ujangili ama cha kutokomeza tabaka la watu fulani, tunatakiwa tumpendeze rais. Kwa hiyo mission yao inakuwa sio wala kuondoa uhalifu ama kushughulika na swala fulani ambalo jamii hailipendi. Mission yao inakuwa ni kuondoa nuisance, ni kuondoa bugdha kwa rais. Na hii ndiyo aina ya haki ambayo tumekuwa tukiipata mara kwa mara. Mimi simpendi sana na sijui kama ni dhambi kipindi hiki cha Kwaresma kusema kwamba simpendi mtu fulani. Mimi simpendi Job Ndugai. Sipendi mambo aliyofanya kwenye nchi yetu. Lakini ningemtetea kwa namna ambavyo alifurushwa kwenye nafasi yake ya spika wa bunge. He was compelled to resign. Ni kwa sababu mamlaka hazikumpenda. Kwa hiyo zikachagua apate haki fulani ama zikachagua awe fungu fulani la kukosa. Kwa hiyo hii ndio aina ya haki ambayo miaka na miaka, miaka na miaka serikali yetu imekuwa ikiitoa. Wenye pesa sidhani kama wanaamua nani awe na haki. Wenye pesa ninadhani kwamba hawanufaiki sana na mfumo wetu na kwamba hawajauteka. Lakini wenye pesa wanaumia kwenye eneo moja. Wenye pesa wanatoa sana pesa, wanatoa sana rushwa. Wanatoa sana rushwa. Yaani wenye pesa wanatumika, yaani wanakuwa ni punda wa wenye mamlaka. Wenye pesa ni punda wa wenye mamlaka. Tukija kupata watu waaminifu wakaandika, waandike tu namna ambavyo Paulo Makonda alivuna ukwasi kwa wenye pesa na alikuwa anawafanya nini. Kwa hiyo wenye pesa probably hawajauteka mfumo, lakini wametekwa na wenye mamlaka na wanakuwa wanawatumikia wenye mamlaka ili kulinda pesa zao na kadhalika na kadhalika. Hata watu ambao walipata jamba jamba wakati wa Magufuli kama kina Mo Dewji, siku wakiamua kuzungumza watazungumza vitu vingi tu. Watazungumza vitu vingi tu. Kwa hiyo watu wenye pesa wanaumia zaidi kwa sababu wanatoa pesa na misheni yao siku zote imekuwa ni kuendelea kustawisha biashara zao, yani kustahimili na kuendelea kuwepo. Ukifanya assessment magerezani, ni watu wangapi wenye pesa wamewahi kwenda magerezani na pesa haijawasaidia kutoka huko? Ni wengi sana.
Wengi sana billionaires wamekaa jela mwaka wa kwanza, wa pili, na wengine wanakuwa hawataki kusema kwamba wako jela kwa sababu watavuruga reputation zao za kibiashara nje ya mipaka yetu. Unakuta mtu kaenda jela, anakuwa anapambana kuhakikisha kwamba maisha yanaenda huko nje, biashara zinaenda bana. Wakituma email, waambieni huyu anaumwa, waambieni huyu yuko likizo, hoping kwamba kwa muda fulani atakuwa ameshahonga pesa akatoka jela. Lakini sio kweli kwamba hii pesa, hawa wenye pesa wanaweza wakauteka mfumo. Ni hawa wenye mamlaka ndio wana determine, I mean, ndio wanabaini kwamba ni nani apate haki na nani apate uhuru. Na tukija kuangalia sasa hawa wenye mamlaka na wenye pesa dhidi ya wengine, tunaona kabisa kwamba hawa wengine ni kundi la mwisho ambalo limesahaulika. Kwa sababu kama mfumo wetu umetekwa na wenye mamlaka, ina maana hata kutupiwa taulo. Yaani mimi nimekaa jela, nimeona bana siwezi kuendelea kukaa jela. Nikitaka kufanya hiyo plea bargain aliyofanya huyu muhuni Ole Sabaya, nikitaka kuifanya hiyo, basi mimi nitapitia mlolongo mrefu sana kuliko yeye, kwa sababu sina mamlaka. Lakini mwenye mamlaka akitaka kumsaidia mshirika wake kujinasua katika shida ama kupata haki fulani, anakuwa na unafuu zaidi kuliko mtu ambaye hana sauti yoyote. Kwa hiyo tutaona kwamba kwa sababu wameteka mfumo, hawa wenye mamlaka wameteka mfumo wa utoaji haki, wanafanya sisi wananchi wa kawaida tuwe mbali sana na haki. Access to justice kwa watu wa kawaida inakuwa ni shida, inakuwa ni tatizo. Utatembea umbali mrefu sana kutaka tu kukiri makosa. Yaani kwamba mimi nahitaji kukiri makosa, nimemwandikia DPP barua, it will take like forever ile tu kujibiwa ama kuambiwa bana, tumeona barua yako. Na muda mwingine ndugu ataenda ambie bana, kuna barua ilikuja hapo kutoka gerezani, gereza sijui la Kisongo, gereza la wapi. Taambia bana, you know what, hatujaipata barua, kalete nyingine. Kwa hiyo huyu mtu aende tena gerezani. Sasa gerezani huruhusiwi kwenda, kwa hiyo utafute wakili umlipe, aende gerezani, barua iandikwe, isainiwe, uende na hard copy kuwaonesha tu kwamba ndugu yangu anataka kukiri kosa. Kwa hiyo wameuteka mfumo wa haki kiasi kwamba wanafanya hata ufikiwaji wa haki yenyewe, sio tu upatikanaji, ufikiwaji inakuwa ni kipengele. Na kwenye mazingira kama haya zinazaliwa rushwa, zinazaliwa rushwa za kutosha. Hawa watu ambao wameuteka mfumo wetu wa utoaji haki ni watu waovu sana, kwa sababu unapopora pesa za watu wasio na pesa, yaani unajua kabisa mtu hana kipato, alafu unamuomba akuhonge pesa ili utekeleze wajibu wako. Sijui unakuwa unachuma dhambi kiasi gani. Sijui hawa watu wanakuwa na ubinadamu gani, ubinadamu wa namna gani. Umemkamata mtu, kuna watu walikuwa wanakamatwa na pesa, anaingia nchini hajui, labda amekuja kutalii, amezidisha kiwango cha pesa, anakamatwa airport, wanachukua zile pesa zake, wanamfungulia kesi. Akishafunguliwa kesi hawezi kudhaminiwa, anaenda jela, anakaa jela, kesi inasikilizwa, anafungwa. Akifungwa atatakiwa kutumikia kifungo ama kulipa faini aondoke. Sasa huyu mtu alikuwa anakuja kutalii, mmemkamata, hamjampa fursa ya kuwasiliana na ndugu zake, wanajua amekuja kutalii, ameenda jela, mmechukua pesa zake, na yuko kule, baada ya mwaka anatakiwa alipe faini atoke jela. Akishindwa kulipa faini, ina maana atatumikia kifungo. Akimaliza kifungo hawezi kutoka jela kwa sababu hana nauli ya kurudi kwao. Na ili utoke jela unatakiwa kuprove kwamba una nauli ya kurudi kwenu, una tiketi. Uhamiaji watafutwa wa kusindikiza airport uondoke, ama wakupandishe gari uondoke. Kwa hiyo mtaona kwamba watu wenye mamlaka wameuteka mfumo kiasi kwamba wao ndo wana determine, I mean, wao ndo wanaamua nani apate nini, nani apate haki kwa wakati huu, nani asipate, nani aendelee kuozea jela, nani atulie, nani agugumie tu na kadhalika na kadhalika. Na hii ni deliberate kwa sababu inawasaidia kuendelea kubaki madarakani. Watu ambao wanaweza wakaiba uchaguzi hawawezi wakawa na aibu yoyote ya jambo lolote, hata kama linawaumiza wananchi, Kwa sababu CCM wamekuwa wakinufaika kutokana na maumivu ya watu. CCM na washirika wao wengi tu, wengine wako hapo wanasikiliza, wanapewa pesa you know. Lakini sio vitu ambavyo vina maana sana, kwa sababu pesa ambazo watu wanapewa kwa ajili ya kuwaumiza watu wengine huwa zinawatokea puani. Umeona? Kwa hiyo nilitaka kujenga hoja na kusema, kujibu swali kwamba wenye mamlaka wameuteka mfumo, wenye pesa ni vibaraka wa wenye mamlaka, na ni bahati mbaya sana kwamba watu wenye pesa wanashindwa kutumia akili. Na sijui kama kuna connection kati ya kuwa na pesa na kukosa akili. Watanisamehe mabosi wangu matajiri, kwa sababu matajiri wengi wanatumika sana na hii mifumo ya kidhalimu. Yaani hadi unashangaa unasema huyu mtu mbona anaonekana ana akili, lakini ukifuatilia sana unakuja kugundua kwamba kumbe hawa watu hawana pesa halali, hawa watu wana pesa chafu. Ndio maana wanatakiwa wajiatamishe kwenye mifumo iliyopo hata kama ni mibovu kiasi gani, kwa sababu inasaidia kulinda madili yao. Kwa hiyo kuna connection na kuna hii intersectionality ambayo inafanya kila siku tuwe tunapiga mark time. Ukiangalia hata hawa wabunge wa hili bunge letu la chama kimoja walikuwa, lakini ukiangalia kila mmoja tuni anayotumia kujadili, mwisho wa siku lazima aoneshe kwamba hii ripoti ni imekuja kama baraka za rais. Kwa hiyo tusimuangushe rais, tutake uwajibikaji ili tusimuangushe rais. Yaani ni watu wajinga sana, ni watu wajinga sana na and I'm not apologetic. Wanaseti hii tuni deliberately kwa sababu wanatabiri mazingira yao ya kisiasa ya baadaye yatakuwaje bila kuipata hiyo camouflage ya president. Watu wameishi kwenye babysitting kisiasa tangu wakiwa vijana hadi wanakuwa watu wazima. Hawajaona kabisa kwamba wanatakiwa kufanya siasa ambazo zinatija kwa taifa letu na vizazi vyetu. Mtu anachagua hoja ambazo hazitamletea shida. Kuna mambo makubwa sana ya kujadili kutokana na hii ripoti ya CAG, lakini kila anayesimama bungeni anajaribu kujiegemeza na upande ambao una asali ili asije kukosa asali siku za usoni. Sasa hii ni hypocrisy, ni ujinga tu ambao hautusaidii chochote kama taifa. Hautusaidii chochote kama taifa. Na mimi nataka niwashauri wenzangu, mawakili wenzangu na labda na vyama vya kitaaluma. Umeona mawakili wengi wako hapa pia. Lazima ifikie hatua tuitazame hii ripoti ya CAG kama nyenzo tunayoweza kuitumia pia kuhitaji uwajibikaji. Lazima ifikie hatua tujiulize kwamba kama tuna findings za Auditor General, Control Auditor General, kama hizi findings tunazo, tunaweza kuzitumia kutaka uwajibikaji, iwe kisiasa au kisheria. Tunaweza kwenda mahakamani kufungua kesi kutaka utekelezaji wa findings za ripoti ya CAG. Lazima ifikie hatua tufikirie hivyo, na haya ni mambo ni popular, ni mambo ambayo unaweza ukafanya watu wakakuona kama umechanganyikiwa ama you are overthinking, lakini ni mambo ambayo lazima tufikirie, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaugua vichwa kila siku kwa kusikia kwamba kuna vyura Marekani wanatunzwa kwa billions, ATC hawajui pesa ziko wapi. Yaani watu wajinga ambao juzi walikuwa wanatoa gawio kwa sababu wamepata faida hadi inamwagika, wanaandaa shughuli ya kutoa gawio, wanatoa gawio, na kwenye kutoa gawio tunasimangwa sisi ambao tulikuwa hatupendi uendeshaji wa shirika unavyoenda. Yaani walikuwa wanatuoneshea, ni wana showcase kwamba they are making progress, lakini leo wanasema hawajui pesa ziko wapi, wanawadai watu hawa sijui TTCL. Yaani kila mahali kuna shida. Sasa tunapokuwa na tool kama hii ambayo inatuonesha namna ambavyo kuna ubadhilifu wa fedha za umma, hatuwezi kutafuta njia mahakamani, tuwapelekee tu mahakamani bana, bana, you know what, we have these findings, imeonyesha kuna shida, tunadhani kwamba hili swala linavunja haki hii na hii na hii, amba tunadhani hili swala haliko sawasawa kwa sababu Kuna mtu hajachukua wajibu wake, kwa hiyo tunaomba oda dhidi ya huyu mtu. Ni vitu ambavyo vinaweza kujadilika, wanazuoni wakajadili, wanasheria, mawakili tukajadili, tuangalie ni namna gani tunaweza kulisaidia taifa letu, kwa sababu haina maana kuwa na sherehe za mwisho wa mwaka za ripoti ya CAG ambayo haina outcome, na ni maamuzi ambayo yanaweza yakawa na riski, na sijui itakuwa kwenye riski kiasi gani, kwa sababu tunajaribu kutikisa ugali wa watu, lakini lazima ifikie hatua kama wananchi, kama watu ambao tunadhani kwamba mambo hayako sawa katika taifa letu, tuchukue hatua za makusudi, tuchukue hatua kubwa kubwa. Tuchukue hatua kubwa kubwa. Kama hatujataka kuandamana kushinikiza watu wajiuzuru, lazima ifikie hatua pia tufanye vitu ambavyo tunaweza kuwaonesha kwamba hatujapenda. Leo mimi nimechukia sana nilivyopata taarifa za uhakika kwamba Mwigulu amewapa watu pesa waje kumfanyia publicity mtandaoni. Haya ni mambo ya ajabu sana sana, yani ni mambo ya ajabu sana hata kuyasikia sana.
Sana sana.
Ni siku ambayo ripoti ya CAG inajadiliwa bungeni na waziri anajua kabisa atakuwa kikaangoni, anawapa watu pesa waje kuwa wanamnadi mtandaoni. Na watu hawana aibu kabisa, unajua. Yaani watu hawana aibu kabisa. Yaani sijui kama watu wanaiona CCM ikiwa na miaka 100 na kwamba watakufa CCM ikiwa madarakani. Mimi ninafahamu kuna siku CCM mbeleko itachanika. Sasa hii mbeleko itachanika, ninyi mtaishije na watu? Yaani mtaficha wapi vichwa vyenu? Kwa sababu nchi kuna siku itapata watu wataitendea haki, itapata watu ambao wataijali hii nchi, wataitumikia kwa wivu mkubwa. Sasa ninyi ambao sasa hivi mnatengeneza propaganda, takwimu za uongo, namba za uongo, unajua kabisa kwamba this is not true, na unafanya hivyo, kuna ndugu zetu wanaumia. Sijui kama watu wanalipa kodi, lakini some of us are paying tax. Hata kama ulipi kodi ya mshahara, kuna namna unalipa kodi ukifanya manunuzi. Sasa kama watu hawaoni uhusiano kati ya matumizi mabaya ya ofisi na kodi ambayo tunailipa siku kwa siku, hawa watu wanahitaji nini? Na most of internet users ni watu ambao angalau wana elimu ya kujua kusoma na kuandika, ni utambuzi wa kutosha, na wengine wana elimu ya juu tu, wameenda chuo kikuu, umemaliza chuo kikuu, kitu ambacho umekifanya na umeachieve maishani ni kujiatamisha kwa kiongozi fulani wa kisiasa. Kazi yako ni kumsifia kila siku. That's not a career, brother. Yani hiyo haiwezi kuwa career. Hiyo sio fun. Yani sasa tukiwa na taifa la namna hii na viongozi wa namna hii, tunahitaji kuchukua hatua za ziada kulinusuru taifa letu. Huu ni wizi mkubwa sana ambao tumeuona, na ni maoni yangu kwamba CAG ametuonesha kile ambacho wenye mamlaka wanahitaji tukione, kwa sababu wameuteka mfumo wote wa utoaji haki, ukiwemo huu mfumo wa kufanya oversight ambayo CAG anaifanya. Kwa hiyo going forward, nadhani kwamba mwito kwetu wadau wa demokrasia na makundi ya mbalimbali ya kijamii, tuendelee kutimiza wajibu wetu. Tukipata nafasi ya kuexpose hawa watu tuwa expose, yani tujaribu kutimiza wajibu wetu, tuwa expose kwa kadri ambayo tutaweza, lakini tudai kikubwa zaidi, kwa sababu mambo mengi hayafanyiki kutokana na ubovu wa mifumo yetu wa uwajibikaji. Masuala ya kumtegemea rais aseme kitu, yani wewe unakaa na wezi alafu baadaye unaamua watoe wafanye tu watu wengine wawili watatu kuwa collateral damage, alafu wewe unaendelea kushine na kuonekana kwamba uko smart. Huu uongo tulitakiwa tuuache awamu ya 5, kwa sababu Magufuli was a master of this game. Yani alimaster vizuri kabisa hii game. Anaweza akaibuka tu ibada kesho, ibada ya Ijumaa Kuu, kanisa la Mtakatifu Petro ama kanisa la Mtakatifu Masala Kulangwa, anaibuka hapo ana kwenye ibada TBC wanakuja kimkakati, wanakuwa live, anamtoa mtu kafara hapo kwenye ibada. Nimeona ripoti ya CAG na waziri huyu, waziri wa uvuvi ajitafakari.
Anatoka hapo, baadaye mnaona tangazo la Msigwa. He was a master of cleaning himself. Alikuwa anajifanyia laundry yeye mwenyewe kupitia podium za kiimani. Sasa huyu wa sasa hivi yeye hafanyi hivyo. Yeye anasuta. Niliona juzi nikawa nacheka, anawasuta wenzake. Lakini hawa watu wote lao ni moja, wanachokifanya ni kumtoa kafara yule ambaye anaonekana hana madhara zaidi ama hayuko karibu na mnyororo wao wa ndani. Sasa mwisho wa siku we need to call them out. We should demand total reform, especially kwenye swala la katiba na utawala bora. Tuwe na katiba ambayo italirudishia bunge mamlaka, na tunapoijadili katiba pia tulijadili bunge kwa kuliona bunge kama chombo ambacho kitaundwa na watu ambao wanaweza wakafanya deliberations, sio bunge hili la watu ambao sasa hivi wanawaza project zao za 2025. Tuwe na bunge ambalo lina watu timamu, wenye akili timamu, na kama hatutarudi kwenye ukuu, kuwa na ukuu wa bunge, basi tuwe na ukuu wa katiba ambao utaimarisha mahakama. Tukifanya hatua zetu mahakamani, basi mahakama iheshimike na iweze kudai heshima ya maamuzi yake. Kwenye mataifa mengine, waziri mkuu anafanya kosa la trafiki, anapigwa faini na polisi bila hofu. Si uliona ile shangazi, waziri mkuu wa Uingereza?
Ndio,
Yes, alipigwa faini na traffic. Lakini Tanzania traffic akishaona tu hii ni gari imeweka king'ora juu, ama hii gari si imekuwaje kuwaje, ama hii gari ameona mtu amevaa kaunda suti yuko ndani, anampigia na saluti, ah, mkuu endelea bana mkuu, anamwachia hapo shilingi 30,000 ya kunywa gongo baadaye, basi inakuwa ni maisha yameendelea. Sasa huu sio uwajibikaji. Mfumo wa haki wa namna hii ambao unatekwa na watu wenye influence haumsaidii mtu yeyote, na sisi kama wananchi, kama taifa, tunahitaji kusitisha hili swala la selective justice, hili swala la selective application of the rule of law. Hili swala la watu kuonekana wanapendelewa linawaumiza sana watu walioko magerezani, hususani watu wenye nguvu wanapoonekana wako karibu na haki.
karibu.
Linawaumiza sana watu waliokaa muda mrefu magerezani. Kwa hiyo sisi huku nje tunaona kwa feelings zetu za uraiani kwa bana, mbona huyu ni criminal lakini ameenda tu amerudi. Sasa watu ambao wako kizuizini wanaumia zaidi, kwa sababu kwanza wanajua huyu tajiri akija, huyu sio mwenzetu, atakaa wiki 2 wiki 3, atakaa mwaka, ataondoka. Kwa mtu ambaye amekaa miaka 10, miaka 5, anazidi kuwa radicalized zaidi, kwa sababu anaona yeye alivyo mbali na haki. Na kwenye magereza mengine akiingia mtu ana kesi ya mahakama ya mwanzo, kuna baadhi ya selo hawezi kukaa. Sema bana, wewe mwenye kesi za mahakama ya mwanzo ukakae na watoto huko. Huko ni kwa majambazi. Na wanaona they are proud kwa sababu tumewafanya wajisikie hivyo. Bana, wewe huku kwa magaidi haukai. Sasa hii ni mbaya sana kwa sababu hawa watu mwisho wa siku wataachiwa, watarudi uraiani. Wanarudi hawana address, wanarudi wameathirika kisaikolojia kwa sababu wanaona jamii ilikuwa imewatenga, wako mbali na kila kitu. Sabaya aliingia jela mle, kuna watu aliwakuta kesi zao hazijasikilizwa, lakini yeye alienda na kesi 3 zote zimeisha. Zimeisha kwenye mazingira ambayo kila mtu anashangaa. Sasa hii selective justice ina shida kubwa sana, sio tu kwetu sisi ambao tuko nje, lakini zaidi kwa watu ambao wako kizuizini, wana vilio vya haki. Na swala la plea bargain kwetu ilivyotambulishwa wala haikuwa kwa sababu ya kuunusuru mfumo wetu wa haki ama kupanua wigo wa haki. Ilikuwa ni skimu ya kuvuna fedha kwa watu na kushughulika na wakosoaji wa Rais Magufuli. Ndio maana ilianza kutumika bila sheria. Imetumika bila sheria, baadaye yakafanyika marekebisho ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Ikaanza kutumika sheria bila kanuni. Baadaye zikatungwa kanuni za jaji mkuu, zikaonekana pia zitoshelezi. Kwa hiyo ilikuwa inatumika sheria na kanuni za jaji mkuu bila mwongozo wa DPP. Baadaye mwaka jana DPP akatunga mwongozo. Sasa unaweza ukaona kwamba sheria ilitumika karibu miaka mitatu. I mean, zoezi lilifanyika karibu miaka mitatu bila mfumo rasmi. Na ndio maana tunasema kwamba that was extortion. Kulikuwa hakuna udhibiti, hakuna chochote. Plea bargain sio remedy ya kisheria kwamba ukiitaka unaipata. Ilikuwa ni kama tu uchumba. DPP akikupenda anakupatia nini hiyo privilege. Yaani ni kama upendeleo tu wa upendeleo wa DPP. Kwa hiyo tunahitaji kufanya vizuri hata kwenye hilo na kuiframe vizuri hiyo sheria ili iendane na uhalisia. Mtu anayekiri kosa ama ambaye unamshutumu kwamba amefanya kosa fulani, muoneshe sufficiently kwamba bana, wewe tuna ushahidi wa kutosha kiasi hiki, una disclose to some extent, mtu anashiriki, analipa fidia ambayo inaendana na hilo kosa, anaenda mahakamani, anafungwa kwa kosa ambayo ni vunguni hizi. Ndio maana hata CAG ikapata kiugumizi. Baada ya rais kuzungumza, baada ya CAG kuzungumza, bado kuna kiugumizi kwamba Biswalo itakuwaje. Protection wanayopewa hawa watu ni kwa sababu walioyafanya ni makubwa. Ni makubwa sana. Possibility ya hawa watu kushitakiwa kwa kutumia ofisi vibaya, utakatishaji fedha, rushwa, uhujumu uchumi na kadhalika na kadhalika ni kubwa. Ni kubwa kwa sababu walitumia vibaya sana lile zoezi na wamevuna pesa nyingi sana. Na sheria ikiachwa hivi hivi ikaendelea kutumika hivi hivi, kwenye ripoti ya CAG ijayo pia tutasikia madudu kwenye zoezi la plea bargain, kwa sababu watu wataendelea kutoa pesa, especially wanaokuwa wamebanwa. Umebanwa kwenye mazingira magumu, mwisho wa siku inabidi utoe pesa urudi uraiani uendelee na mishe zako.